Ehe. Uniambia nije jioni. Nimekuja hapa mlango umefungwa. Unataka kunikimbia eh?
Hapana baba mwenye nyumba, naomba unielewe. Kesho mimi nitakupatia.
Kesho tena? Nataka hela yangu, niambia nije jioni ndo nimekuja.
Najua nitakupatia hela yako.
Mimi hapa sitoki. Nachotaka hela yangu. Kama una hela, toa vitu vyako.
Basi sawa baba mwenye nyumba, naomba unisubiri hapo, mimi naenda kuchukulia kodi yako na kuletea.
Mimi sitoki. Tafuta hela uniletee.
Baba mwenye nyumba anadai kodi yake shilingi 10,000. Nimemwahidi kabaki nyumbani pale, anasubiri kodi yake, nimwambia naenda kumfuatia. Alafu mimi mwenyewe sina hata hela anapoenda kuipata. Hapa cha kufanya niende tu nikakae kijiweni, ikitokea kazi nitakapopata hela nimpelekee kodi yake, na nitakapokosa leo naenda kulala kule kwa kaka, maana sijakanifuata kunigongea usiku wakati mimi hela sina. Da, maisha magumu, hali ngumu. Baba mwenye nyumba nimemkalisha kule, mwambia naenda kumtafutia kodi yake. Da, na hata sijui nafanyeje hapa, ni vurugu mwenye kula sijakula. Hii si hela hii. Hii, 10,000 kabisa hii jamani. Ah, asante Mungu. Sasa hapa nina njaa, baba mwenye nyumba ananidai, lakini bwana nikamlipe baba mwenye nyumba kodi yake nikae kwa amani. Ah, shukuru sana Mwenyezi Mungu.
Twende katoe vitu vyako.
Baba mwenye nyumba, naomba unisikilize.
Ah, sitaki, toka katoe vitu vyako.
Naomba unisikilize kwanza.
Mimi nimekaa kule na kusubiri. Kumbe kwa baba unatembea tu.
Hapana baba mwenye nyumba, mimi mwenzio nilikuwa nimeenda kwenye mizunguko yangu.
Mizunguko gani bila faida?
Naomba unisikilize kwanza, nimefanikiwa kupata hela yako. Kwa hapa nilipo mimi nilikuwa nakuja kwako nikukabidhi hela yako.
Na nipe hela yangu. Hapa sawa.
Hapo sawa. Basi haina shida. Kaka, kwa hiyo tunafanyaje? Kwa mganga tumeshaharibu, tumepewa masharti, tumeshindwa kuyatekeleza. Tunafanyaje? Maana hali inazidi kuwa ngumu.
Sasa kwa mganga unashangaa. Inabidi turudi tena kule kwa mganga.
Kwa tena kwa mganga?
Sasa kumbe tunafanyaje?
Ah. Kwa hapo kaka, hapana, mimi napingana na wewe, sikubaliani na wewe kabisa. Hivi katugea masharti mara ya kwanza tumeshindwa. Na nakumbuka kauli yake ya mwisho katuambia sisi tusirudi tena kwake. Haya, tunaenda kufanya nini?
Sasa atatusaidia nani twende tena kule?
Kaka, mimi siwezi kurudi. Mimi siwezi kurudi. Maana yale tu tumeshindwa kuyatekeleza. Haya, tena yale ilikuwa inaonekana mepesi. Tunaenda kupewa mengine tutayaweza. Mimi sio wewe kaka, kwa hapo napingana na wewe na wala sipo tayari tena kurudia makosa.
Tutakuja kupata matatizo.
Kaka, nimesema mimi napingana na wewe na hapa, yaani hapo umeniona? Nimekuja kwako kuuliza hilo. Mizali na shauri kwa mganga. Mimi siwezi kurudi. Naona tu saizi hapa naondoka zangu kijiweni, bwana nikatafuta ajira. Najua nikikaa pale kijiweni siwezi nikakosa 100 200 kwa heli.
Yaani mdogo wangu mimi nilimshauri twende kwa mganga. Leo tumeharibu mazingira. Inabidi turudi tena kule, anazingua sana mdogo wangu, simuelewi.
Vipi kijana?
Safi kabisa, kwema.
Kwema.
Upo?
Nipo.
Unatokea wapi?
Nipo tu na mizunguko yangu tu, nazunguka zunguka.
Maana mimi nimetoka huku nyumbani kwako. Nimeona kufuli tu wewe sijakukuta.
Ndio.
Kawaida au kuna lolote?
Hamna, kawaida tu.
Basi haina shida, maana mimi mwenyewe nimekaa nyumbani nikasema kwa nipite hapa kwa kaka nikamsalimie kisha nielekee zangu kijiweni. Kwa hapa sasa naelekea hapo kijiweni, naweza nikapata hata ajira kidogo.
Yeah.
Nipate chochote kitu.
Basi poa.
Haina shida.
Poa. Ila kijiweni kwenyewe huko watu wamekauka hapo.
Haina shida. Hivi kwa nini kila nikienda kukaa pale kijiweni naokota hela? Zile kuna mtu ananiwekea au inakuwaje? Yaani unaona kana mimi kila nikienda kukaa pale kijiweni mimi naokota hela. Kila nikikaa kijiweni naokota hela. Kila nikikaa naokota hela. Ngoja leo lazima kesho lazima nikamwambie kaka. Maana inawezekana hii sio kawaida. Wewe kuokota hela kila ninapoenda kukaa. Lazima nifike kwa kaka nikamwambie. Au ndoto, lakini sio ndoto. Yaani iwe ndoto alafu hela naiona kabisa naichukua natumia. Iwe ndoto sio kweli. Hapa mimi kesho mapema kwa kaka nikamwelekeze. Na mimi mwenzio kila ninapoenda kijiweni yani lazima niokote hela. Kama nimeenda siku ya kwanza ile nikaokota hela, nikaenda tilipu ya pili nimeokota tena hela, nimeenda tilipu ya tatu nimeokota tena hela. Yaani sijaelewa.
Wewe una uhakika na unachokizungumza?
Kaka, mimi sio chizi na akili timamu, nakwambia kila ninavyoenda maana pale kijiweni nikikaa mimi naokota hela.
Uokote hela. Sasa hela hizo anaziacha nani? Anaziangusha nani? Wewe dunia hii ilivyokuwa hela ngumu kuitafuta, aiache mtu kiasala sala kama hivi.
Mimi manake mimi sijui sasa. Ila mimi nikienda pale nikikaa, yaani lazima niokote hela. Lazima.
Lazima. Siku ya ngapi? Mara ngapi umeokota?
Manake nishaokota tilipu tatu.
Sasa mimi ninachokuomba, nenda na leo kama utaenda kuziona.
Na tena manake hapa hapa. Nimekuja kukwambia tu, ndio nilikuwa naelekea huko huko. Wewe naenda kujaribu zali na leo naenda kukaa. Nikiokota nakuja kukwambia na kukuonyesha.
Acha ujinga wewe.
Nitakuja kukuonyesha kaka.
Mimi nadanganywa kirahisi kama hivi.
Kaka, kama unaamini nakudanganya, nitakuja kukuonyesha. Ngoja mimi niende.
Wewe nenda. Okote hela dunia hii sasa hivi.
Odi. Odi. Oh, mwenye nyumba.
Karibu.
Da, asante.
Habari za asubuhi.
Safi kabisa. Kwema.
Kwema, karibu kae.
Asante.
Karibu kijana.
Sasa.
Maajabu leo.
Ndio hivyo leo ningesema Kwa niende kwanza kwa baba mwenye nyumba. Hata nikamuone nikamsalimie kwanza.
Vipi ushagombana nzio kwe? Maana mpangaji mkorofi wewe.
Hamna baba mwenye nyumba, hatujagombana wala nini. Tena mimi nimekuja kwa jambo jema tu.
Haya.
Naenda kwenye mizunguko mizunguko yangu hapo.
Niambie.
Nimefanikiwa kupata pesa nyingine.
Ah, leo umeanza kutoa mapema mwenyewe. Maana ushazoea vurugu wewe.
Kwa
Mpaka nikufuate tusumbuane.
hamna baba mwenye nyumba, hali tunakuwaga ngumu. Kwa hapa nimekuja kukuletea kodi yako. Tena nimeamua kukuletea kodi ya miezi 4.
Minne? Maajabu haya. Kweli. Kijana akapata kazi.
Baba mwenye nyumba, mimi sitaki tena kuonekana tunagombana kila wakati.
Halo.
Hai imekamilika bana.
Asi waamini vijana sasa hivi nyie. Maana mpangaji unaosumbua ni wewe. Unaona wenzako hao huko hao. Hawasumbui wala nini. Ikifika mwisho wa mwezi napokea hela yangu. Lakini mpaka tutafutane, tupigizane kelele, mpaka kila mtu aje mitaani huko.
Tatizo mimi sina bado kitega uchumi, inawezekana wenzangu hao mambo yao mazuri.
Haya, nashukuru bwana.
Basi haina shida baba mwenye nyumba, mimi nikuja na swala hilo tu.
Haya bwana, asante sana. Karibu, karibu nyumbani.
Na sawa. Haina shida.
Karibu nywe chai.
Na
Haya, karibu kijana.
haina shida.
Maajabu haya.
Ndio kama nilivyokuambia tu mdogo wangu. Ingawa sio mdogo wangu wa kuzaliwa tumbo moja, lakini wewe mtoto wa shangazi. Naweza kuita mdogo wangu, ndugu yangu, vyote. Mimi mwenzako ndio hivyo nishavurugwa. Nataka hela nifanye matumizi kidogo.
Wewe kaka leo umezidi sana umaskini. Kwa hiyo unataka kuniambia na maana wewe hapo ulipo huna hata hela?
Hela sina, sasa mimi nafanya kazi gani? Mimi sina hela.
Ila okay, sio mbaya. Ngoja hapa kidogo. Nadhani hii itakusaidia.
Ah, asante sana.
Oh, sijali. Najua huna hela.
Ndugu yangu mambo yako sio mabaya sana.
Maisha kamseleleko sasa hivi.
Simu kama hiyo shilingi ngapi?
Hizo simu za hela. Mimi situmii viswadu vya shilingi 15,000. Au kulikuwa na lingine lolote?
Hamna, mimi nitaka hela tu 5,000, umenigawa 20,000 mdogo wangu. Fresh tu.
Basi haina shida. Ukiwa na tatizo usisite kuniambia.
Basi shukrani.
Na haina shida.
Kaka, samahani.
Ndio dadangu, bila samahani.
Habari yako?
Salama tu, kwema?
Kwema, sijui wewe.
Safi.
Unanikumbuka?
Wewe, hapana, sijakukumbuka kwa kweli.
Mama, ni yule dada siku ile nilikuwa na matatizo.
Ah, ni ilikuwa
Kule, ndo kule kule.
unajua tena kichwa kina mambo mengi.
Najua dada.
Vipi lakini?
Nashukuru Mungu, yani siku hiyo ulinisaidia sana kaka.
Ndio.
Nilienda nikampelekea mizigo yake akanielewa, kaishi, sio tena.
Sawa. Yaani, samahani, sio kama nimekukusudia. Yaani ni mambo tu kichwa nacho kishapata moto kwa nimeshindwa kumbukumbu kurudi kwa haraka.
Najua, nalijua, si unajua tena changamoto na maisha nini.
Uko poa kabisa?
Mimi niko poa tu kaka.
Basi haina shida, maana mimi saizi hapa nilikuwa naelekea hapo kwenye mizunguko yangu.
Ila karibu nyumbani. Karibu nyumbani.
Ni sana. Ni hapo tu karibu.
Ah, kumbe unakaa ni hapa tu maeneo haya.
Nyumba ya kwanza, pili, ya tatu tu hapo ndio nyumbani.
Oh, basi haina shida.
Ah, sawa.
Kwa leo utaniwia radhi kwa sababu nawahi kidogo hapo kwenye mizunguko yangu. Kwa hiyo siku nyingine nitafika.
Ah, sawa, haina shida.
Na haina shida.
Ah, kwaheri.
Sawa.